Baada ya kuitandika timu ya JKU mabao 2-0 wiki moja tu iliyopita, timu ya Mlandege imeendeleza tena ubabe wake dhidi ya timu za vikosi katika ligi kuu Zanzibar baada ya kuichapa timu ya Mafunzo mabao 3-2 katika mchezo uliopigwa leo majira ya saa 10 za alasiri katika kiwanja cha Amani. Mara baada ya mchezo huo tulipata kuongea na kocha pamoja na kapteni wa timu ya Mafunzo. Ameeleza kuwa matatizo madogo madogo haswa katika eneo la goalkeeper ndiyo limepelekea wao kuweza kupoteza mchezo huo, na juhudi zitafanyika katika kuliweka sawa eneo hilo wakati wa mazoezi kwa kujiandaa na michezo ifuatayo.
Kiujumla, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumekuja kucheza mechi na kiujumla mechi ilikuwa nzuri. Hata wapinzani wetu especially kipindi cha kwanza walikuwa kwa vizuri na halali yao kupata matokeo. Kwa hivyo sisi kama walimu tumeliona hilo, kazi yetu kubwa kwenda kulifanyia kazi katika mazoezi, kurekebisha makosa yale yasitokezee katika mechi nyingine.
Makosa yapi ambayo umeyaona katika siku ya leo?
Hususan katika goalkeeping. Goalkeeping wangu alikuwa hayuko vizuri, sababu ameweza kufungwa goli mbili akiwa impossible angle, kitaalamu anazungumza, imepita mipira. Kwa hivyo hilo ndo kubwa zaidi kwenda kuliweka sawa, lakini ukitizama katika full pitch ilivyokuwa inacheza timu yetu iko well. Kwa hivyo matokeo ya goalkeeper ametusumbua, tumepata 3-2.
Unajua timu yetu sisi tunapokuwa kama kuna timu imetuzidi kwa goal mbele, sisi tunakuwa tunapenda sana kupata matokeo timu yetu. Sasa ikitokea hali kama ile tunakuwa sote tuna panic. Ndio tunakuwa tupo katika hali kama ile. Sasa sisi pale kwa kweli tunakuwa tayari damu ishachemka, tunakuwa sisi tunaamini kwamba turejeshe tu goli kwa muda wote, yani kwa vyovyote vile.
Naye kocha wa timu ya Mlandege ndugu Sheha Hamis amewapongeza viongozi kwa kufanya usajili ulio bora, hali ambayo inawafanya waweze kuwa bora na kupata ushindi katika mechi zao.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kushinda na kipoint ilikuwa nafikiri tuko sawa sawa, goal difference tumewazidi wale. Sasa kila mtu alikuwa anataka ashinde ili aongoze zaidi, ndio maana mechi ikawa ngumu. Na sio hii tu, mechi zote kwa kweli ni ngumu. Sasa ligi ya Zanzibar yote mechi zote ni ngumu, hakuna mechi rahisi. Sasa unapokwenda katika mechi lazima ujitaji, ujipange vizuri, ndio ndipo utashinda. Kama ukaenda ize ize tu huwezi kupata ushindi kirahisi kwa kweli.
Pia kiongozi wa wachezaji wa timu ya Mlandege ndugu Sabri Ramadhan China ameeleza kwamba mwanzo walipoanza ligi walikuwa hafifu kiwango chao, lakini kwa sasa anaamini kuwa wapo fiti kwa 100% kuweza kuikabili ligi kuu Zanzibar.
Kiwango kwa sasa hivi ni tuseme, yani mwanzo tulikuwa tumeanza ligi asilimia 30 20, sasa hivi ninaona ni 100%. Kwa hata wewe mtazamaji, hata mwana kamera unaangalia sasa hivi Mlandege wakoje, ufitness wapo sawa, hata katika mambo ya yani position zao pia ziko sawa. Maana tunashukuru sana na mimi nipo katika furaha nzuri sana kwa mechi ya leo.